Bwana wewe.
Unanivua msuri mbele za watu na kunivunjia heshima.
Mzee wangu, waungwana huanza na salamu kwanza, afu mengine anakuwa anafuata.
Salamu haiji kwenye vitu vya watu. Mjengo nimejenga kwa hela yangu na nimepoteza mapesa yangu. Sasa we salamu, salamu ya nini?
Sasa mzee wangu, shida yako nini?
Pesa. Sijapata hela ya udalali wala sijapata hela ya kodi.
Sasa mzee wangu, siku hizi maisha yamekuwa magumu sana mzee Zembwela. Kama biashara ndio usiseme imekuwa ngumu haswa.
Maisha magumu kwako, sio kwangu. Usiniletee hizo za kuleta.
Mzee wangu, naomba uniwe radhi. Natambua fika kwamba hii nyumba kuna pesa kibao umetumia, ila mimi ni mwanao, mimi ni kama mjukuu wako. Naomba unishikilie, naomba unilinde. Mwisho wa mwezi ukifika tu nakupatia pesa yako.
We kijana, maneno matamu lakini utekelezaji haupo. Sasa basi, ujue usiku wa deni haukeshi.
Karibu ndugu yangu.
Asante bwana fundi. Vipi hali?
Salama.
Habari za kazi?
Mungu mwema.
Kazi zinasemaje?
Kama unavyotuona tunapambana.
Sawa sawa. Bwana fundi Edi, nimekuja na shida bwana. Na wajomba zako pale nataka washonee uniform za shule, ni wa kike, wako wawili mapacha.
Okay. Sasa kama ni watoto wa kike hapo hapatakuwa na gharama kubwa sana.
Kwa si gharama yake inaweza kafika shilingi ngapi?
Hapo kwanza vitambaa vinatakiwa mita 2 kwa sababu ni wadogo.
Sawa sawa.
Alafu pia kwa malipo ni 30,000 kwa zote mbili.
Sina shida fundi.
Kwa hiyo ungefanya vyema.
Fundi Edi.
Naam.
Habari yako kiongozi wangu?
Karibu.
Name kaka.
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sasa dile sekunde moja. Kwa hiyo inagharimu kama 30,000 hivyo kama nilivyokuelekeza, lakini ungefanya hima walete wale vijana nije niwapime ili tuweze tukaendelea kuongea masuala mengine zaidi.
Sawa sawa. Basi haina shida ndugu yangu, muda sio mrefu nikitoka huku nitawapitisha hapa.
Basi haina shaka, muda wote tu kuwa huru, utakuja utanikuta.
Asante.
Niambie bwana Dile.
Ndugu yangu, kwanza pale nimefika mpaka pale ofisi yako ya zamani, mpaka pale nikaangalia nikaulizia bwana pale, kumbe umehama. Labda shehe wangu, labda nini tatizo haswa mpaka ukahama ofisi ya zamani?
Ndugu yangu, unajua kwanza maisha yana changamoto kubwa sana. Unajua katika maisha watu wenye nyavyo wao wanaona wale ambao hawana thamani wala hawahitaji kuthaminiwa wala kusikilizwa. Nilipitia changamoto nyingi sana hapo katikati. Kwamba kilichonitoa pale ilikuwa ni kodi. Kwamba akaniongelea maneno ya kejeli, maneno ya kishujaa, akanidhalilisha, akanivua nguo kabisa mtaani pale.
Kwanza fundi, pole sana. Unajua hawa wenye mali wanakuwa hawana na wasiowaelewa wa kauli neno sina ama neno shida. Wanataka tu wafike, wachukue, waondoke. Basi. Lakini basi sawa bwana fundi, haya tuyaache. Labda habari yako bwana fundi.
Habari ni nzuri, namshukuru Mungu. Sijajua wewe upande wako na familia yako kiujumla. Mimi ni salama, buheri kama unavyoona, nimepata kijiwe kipya, namshukuru Mungu, naendelea na kazi. Sijajua upande wako wewe na familia yako kiujumla.
Bwana fundi, kwangu habari sio njema.
Siku njema. Kuna tatizo gani? Hebu nipe kaifa shehe wangu.
Kwanza fundi, niwie radhi. Lile zoezi la kushona nguo za uniform za mke wangu kidogo kwanza lisitisha. Maana kuna makubwa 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 haswa yamejitokeza kwa upande wangu.
Kulikoni tena shehe wangu? Maana vipimo mke wako nilishamchukua na isingekuwa changamoto ya kule ningeshamaliza.
Kimsingi mimi na mke wangu tumetengana. Tangu aondoke nyumbani kwangu Ni kama yapata kama wiki mbili hivi. Mpaka leo bado hajarudi.
Da, pole sana ndugu yangu. Unajua katika maisha bila kupitia changamoto huwezi kupata mafanikio. Na kuyumbayumba kwa jahazi ndio safari yenyewe.
Fundi Edi, hii inauma sana. Hakika maumivu ya penzi ni zaidi ya msumari wa moto.
Sikiliza ndugu yangu, wewe piga moyo konde. Piga moyo konde. Mwanaume asifii kwa jinsia, ila kwa uamuzi thabiti anaofanya.
Hapo kidogo unanipa moyo. Ila Delisa nilimpenda sana. Japo penzi amelitia doa.
Ila samahani bwana Dihile, hivi yule ni mke wako wa ndoa, mchumba wako, au mlikuwa na mpango wa kuoana? Maana nilikuwa sijapata uhalisia wa hapa na picha unayonieleza sasa hivi.
Ni kweli Delisa ni mke wangu wa ndoa, ila salama. Habari yako dada?
Mwazima nyie?
Dada karibu, hapa ndo kwa fundi Edi. Mimi ndo mpishi napika hapa, na kama unavyoona nguo za kila aina, mishono ya kila aina, ukitaka umepata hapa. Kama vipi unaweza ukazunguka tu hapa mama, tukaja tukazungumza.
Sawa kakaangu, asante. Nilikuwa sihitaji mshono, nilikuwa nahitaji vyumba vya kupanga, yani chumba, nahitaji chumba.
Unataka chumba? Wewe umejipangaje?
Kivipi kakaangu?
Kuhusu mafuta ya matembezi kwa mguu
Oh, yaani pesa.
haswa pesa kama shilingi 10,000 hivi.
Sawa
Kuhusu umbali sio shida, shida ni pesa.
sawa.
Ipo eh? Basi bwana fundi Edi, mimi nikuache kidogo.
Naam.
Nitakucheki baadaye au hata kesho kabisa.
Ya bwana Dihile, wewe umeona dodo, hatujamaliza ya kwetu hapa unataka uondoke.
Ndio. Wewe wasema.
Basi fanya hima tuonane.
Hakuna shaka. Kwanza tuanze na hili la swala zima la dodo kwanza.
Basi mimi nikutakie heri ukoendako.
Basi sawa.
Ila usisite tuongee vizuri kuhusu maisha kwa ujumla.
Hakuna shaka bwana fundi.
Haya.
Hakuna shaka.
Dada, karibu kama utahamia mtaa huu, hapa ndo kwa fundi Edi, mkali mkali wa mishono. Yaani dada nikikutolea kitu. Kwa hiyo bwana nani?
Fundi, bora nilivyokukuta nataka kijola changu. Umenielewa hujanielewa? Marafiki zangu wamenisema sasa sijaenda kwenye shughuli yako kwa sababu wewe kijola changu hujakishona toka lini? Nimekuletea lini mpaka leo kina miezi miwili.
Hivi binti kibajaji, yaani na uzuri wako uliokuwa nao unashindwa hata kutoa salamu.
Hapa sina habari cha kuongelea uzuri au kuongelea nini, nataka kijola changu. Umenielewa?
Sikiliza,
Sikiliza nini akasa nataka kijola changu fundi?
mbona unakuwa mkali? Unajua urembo uliokuwa nao na
Lazima niwe mkali kwa sababu kijola changu hujanitimizia.
sasa sikiliza kibajaji, kijora chako kipo vizuri, nimekishona vizuri.
Nisikilize nini? Kipo wapi?
Nisikilize,
Nipe.
sikiliza, kijora chako kipo vizuri, kipo nyumbani, nimekishona vizuri, nimekipasi, nimekiweka kwenye kabati langu
Nisikilize nini? Sitaki za kuangalia, sitaki za nini, nataka kijola changu. Kijola changu nimekileta hapa. Iweje kiko chumbani kwako?
hapa.
Nimekwambia ukeke kwako.
Suti yangu iko hapa, vinaangaliana hivi. Yaani nikiangalia nyumbani, nikiangalia kwa namna nilivyoziweka, tukivaa mimi na wewe tunaonekana tumependeza sana.
Nimekwambia hivi, nataka kijola changu, sijakwambia habari za kufanana, tumependezana.
Sasa kibajaji,
Ehe, niambie.
cha kufanya sikiliza, tusiongee sana, tuelekee nyumbani nikakupe kijora chako uondoke.
Nyumbani kwako?
Nimekihifadhi nyumbani, maana ningekiweka hapa watu wangekitamani nikiuze bure, ningetamaa.
Nataka kijola changu. Hapo siondoke kwa kijola changu.
Sasa tuende nyumbani.
Kijola changu nilikileta hapa, nitakifuataje nyumbani kwako?
Kibajaji, sikiliza, unajua urembo wako umenishika.
Kwa hiyo urembo wangu umekushinda, umechukua kijola changu mpeleka kwako.
Sasa sikiliza, Okay sana, twende nyumbani ukachukue kijora mama.
Nakwambia hivi, sina muda wa kupoteza na wewe. Umenielewa hujanielewa? Nakupa wiki hii. Nikirudi hapa nakuja na namba nyingine. Unaona hujanielewa?
Sasa sikiliza, wiki ya nne kati nyumbani hapo tu unaenda sasa hivi ukachukue.
Kwako ukafanye nini? Kwako ukafanye nini?
Sikuchukua kijora.
Naenda ninapoenda. Wiki hii nikirudi utanijua vizuri mimi nani.
Mashallah. Naam. Aha. Maneno. Watoto wa siku hizi bwana. Fanya ufanyavyo, kijora utakuja nyumbani utaburudika.
Sio mbali sana na hapa. Tushafika tayari. Umeona? Hapa. Ule mzee ana shida. Ule mzee ni mtu mstaarabu sana, mstaarabu sana ule mzee. Zembwela. Zembwela.
Oho.
Ah, kimbia bwana. Sogea sogea. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, marahaba. Marahaba, salama. Karibuni.
Sasa mzee Zembwela, nimekuletea mteja huyu. Sogea. Huyu anahitaji chumba.
Vyumba na asiwe na tabu, ajisikie yuko nyumbani kabisa, awe huru na salama.
Basi bwana mzee Zembwela, mimi nikuache kidogo.
Sawa sawa.
Hiyo sasa. Onyo. Usipende kunitishatisha na kuita kama madini kama haya. Kuja unaongeongea sana wewe na kuondoa kwenye nyumba. Mzee Zembwela. Eh?
Sasa
Basi itakuwa free. Sawa eh?
karibu. Sasa mwana, vyumba na vyumba vilivyopo viko vya matabaka matatu. Kiko chumba cha shilingi 30, kiko chumba cha shilingi 50 na kiko chumba cha shilingi 70. Hiki cha 70 ni kenye hadhi sawa sawa ukilinganisha na hali yako.
Babangu, yani itabidi tu nivumilie kwa maana yani sina chochote hapa, ndo nimetoka chuo. Nataka nianze tu na hicho cha 30,000.
Utaratibu uliopo, nipate kodi yangu kwa miezi 4. Usafi wa choo mtapangiana sawa, umeme chemsha wenyewe, na maji kununua nje. Umearidhia?
Kwa hiyo babangu, mimi nitaweza ndio.
Umekubali? Basi mimi karibu uone chumba.
Kijana, hebu njoo hapa. Habari yako?
Njema, habari yako pia.
Mimi niko salama. Unajua nini kijana? Muonekano wako umefanya nivutiwe sana na wewe.
Bado sijakuelewa vizuri. Unaposema kwamba nilivyokuona umenivutia, mvuto wako ni mzuri, bado sijakuelewa na nijia tungo tata.
Sina maana mbaya. Na kwa sababu unajua mimi ni mtembeaji sana. Natembea sana mzee. Nakutana na vijana wengi wengi kama wewe. Sijui kama umenielewa, lakini kutokana na wewe jinsi ulivyo, appearance yako, yani nikizungumzia muonekano na strong ulionao, ni moja kwa moja, ndio maana nikakwambia kwamba Na wewe wala sio kwa ubaya.
Na kuheshimu sana japokuwa sikufahamu. Lakini kwenye hili utajenga ubaya.
Bwana mdogo, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mimi sina ubaya, labda sijui kwako, na nina imani kabisa kwamba hata wewe hutoweza kuwa na chuki mbaya au na tabia mbaya. Kwa maana kama mimi ningekuwa mtu mbaya, sidhani kama ningeweza kukuita hapa na ungeweza kuona ninachoweza kukifanya kwako, lakini sina ubaya wa aina yote, niko salama kabisa. Jisikie huru bwana mdogo. Sawa. Kuna jambo moja nataka nikueleze.
Matumizi yasiyo sahihi ya akili huumiza mwili, na matumizi ya mwili yasiyo sahihi huumiza akili. Tafadhali mzee, naomba kwenye hili usisumbue akili yangu hata kidogo.
Kijana, mbona unanitukana? Mimi najua kwamba bwana mdogo lazima uwe na wasiwasi, kwa sababu ni jambo la ghafla ambalo linakukutana tu barabarani, lakini kitu ambacho ninachotaka kukueleza, naomba unipe nafasi.
Sawa mzee wangu, nenda straight kwenye point.
Umeshtuka bwana mdogo.
Mzee, uko serious?
Nipo serious na ndio maana nimekushirikisha.
Sawa, mimi nimekubali, lakini naomba hili swala liwe siri.
Kwa upande wangu mimi sina tatizo, labda sijui kwa wewe, lakini pia hata wewe nina imani kabisa kwa kwamba hautokuwa na tatizo kuhusu hili, wala usiogope bwana mdogo.
Sawa, kwa upande wangu nimekubali kwa moyo mkunjufu.
Yes.
Ila sasa nianze na hili la kwanza ama nianze na hili la pili?
Anza na hili swala kwanza, alafu jambo la pili tutajenga.
Basi sawa, ondoa shaka kabisa, nitafanya hii kazi kwa weledi wote na kwa umakini, na utalizika nitachokupa.
Lakini kuna kitu kimoja, mawasiliano ndio kila kitu.
Okay.
Kwa sababu kama tungeweza kuachana hapa, basi tungekuwa tumeachana mazima. Vijana mnasema mazima, sawa?
Sawa.
Lakini mawasiliano ndio kitu kizuri sana. Hebu nipe contact.
07 12 44
07 12 44.
30, no, sorry,
Usibabaike bwana mdogo, usibabaike, kuwa be free.
97 97.
30
No, ni 97.
97.
Ndio. Ndio hiyo.
Okay. Nitakupigia.
Basi sawa.